Hii ya kuzimia wako na wamekuwa siasa karibu miaka karibu 30, 40, lakini historia yao hakuna maendeleo, hakuna mahali wamepanga barabara ikajengwa, hakuna mahali wamepanga maendeleo ikapatikana. Hata kupanga peke yake kutoa sadaka kanisani hawajafanya. Alafu sasa wanataka kutuambia ya kwamba ati tuwapatie nafasi ya kutupangia Kenya. My friends, kama mmekuwa uongozi miaka 30, hakuna ishara yoyote mmepanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Historia yenu yote ni ya sijui second liberation, Mandela moment, oh sijui nini, vitu ambaye haina maana na Wakenya. Hakuna mahali popote mmepanga anything. Alafu mnataka kutuambia ya kwamba ati tuwapatie nafasi. Nimesikia juzi hata wanasema ati mahali serikali hii imefikisha mambo ya maendeleo watakuja kuchukua kutoka hapo wapeleke mbele. Sasa mimi nauliza hawa maswali tatu. Nyinyi hamujui vile hii serikali ilifika hapa, hamuna habari. Sisi ndio tuliunda hii serikali na tukaisukuma mpaka ikafika hapa. Sasa nyinyi mtakuja kusukuma kutoka hapa kwenda pale, mnajuaje ilifika hapa? Mnajuaje itasukumwa namna gani ndio ifike mahali hiyo ingine? Wako na habari kweli? Jambo la pili, kama hamuku, we cannot risk to give you an opportunity to plan anything because we know what you can plan. Maandamano mnaweza panga, hiyo ingine mnaweza kupanga, lakini hii ya maendeleo hamuna historia ya kupanga. Ni kweli ama si kweli? Na kama mtu hajazoea kupanga maendeleo na miaka ndio hiyo imefika 80, sasa saa hii 80 ndio ataanza kujua vile ya kupanga maendeleo. Expert ya kupanga maandamano atakuja kupanga maendeleo kweli? So lazima tukubaliane, watu wa Nyandarua, tusibahatishe na tusiweke mambo yetu mahali ambapo kesho tunaweza kuangalia nyuma na tukasema we made the wrong decision. Nataka niwaulize pia jambo la tatu. Nyinyi mnaosema ya kwamba mtakuja kutoa hapa mpeleke pale, mmekuwa na nafasi miaka 4, mmekuja na handshake, mmetukoroga kwa hiyo handshake. Ile mpango tulikuwa nayo ya Big Four housing ikapotea, universal health coverage never took off, ile ingine ya transformation ya agriculture haikufanyika, ile ya manufacturing ikakwama. Sasa nyinyi ambao number one, hamuna historia ya maendeleo yoyote, ile imefika hapa ndio sisi tumefanya ikafika hapa, nyinyi hamkukuweko. Number two, mmepata nafasi ya miaka 5, badala ya kusukuma ile Big Four, saa hizi tungekuwa kiwango ingine, mlikuja mkaisambaratisha. Mpaka leo miaka karibu 4 tulipoteza kwa kuvutana tu, sijui rege, BBI, oh, miaka 4 imepotea. Sasa nyinyi hamuna historia number one ya kufanya maendeleo yoyote. Ile serikali imefikisha hapa ni serikali yetu tulitengeneza tukaifikisha hapa. Nafasi mlipata kidogo kwa handshake, hamukujenga juu ya ile foundation tulikuwa tumejenga first term. Mlikuja mkasambaratisha ile mpango yote ya Big Four. Itawezekanaje ati tuwaamini nyinyi hamukutusaidia kufikisha maendeleo hapa? Nyinyi mliokuja kusambaratisha mpango yetu ya Big Four, ati tuwaamini ya kwamba mnaweza kusukuma Kenya ikaenda hapo mahali pengine? Mahali wanaweza kupeleka watu Kenya ni kurudisha tu nyuma, they cannot take it anywhere else. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? So nataka niwaulize watu wa hapa Nyandarua, tuende tuelewane, tujue tunaenda vipi, tujue tutaenda namna gani, kwa sababu hata tukileta hiyo watu ya Azimio hiyo ya tikiti ya madharau, wanajua hii barabara ya Captain mahali imefika, sijui hawajui, watajua Wanjohi iko wapi, watajua Ndonyenjeru iko wapi.
Sasa by the time wanatafuta Google Map, si miaka 2-3 imeisha? Ama ni aje watu wa Nyandarua? Eh? Neguo kana tiguo? Tunaelewana? So ndio tumekuja hapa kwa sababu ile mpango yetu ya Big Four ambaye tulikuwa tumekuja nayo kwenu, kwa sababu hatukuandikiana, ndio hawa watu walikuja wakaihijack, wakaiharibu, wakatupeleka msituni, wakatuingiza kwa reggae, miaka ikaisha. Vijana ndio hawa sasa hawana ajira, na Big Four ndio ilikuwa supposed kupanga mambo ya ajira. Tunataka tukubaliane leo, ile mipango itatuzalishia ajira Nyandarua, na hiyo mipango tutaandikiana, ndio mtu asilete tena mambo ya kuzungusha sisi. Tuwe na mpango ambaye inajulikana, ambaye tumeandikiana, ndio tuende mbele pamoja. Nyandarua, tumekubaliana? Tumeelewana? Muko tayari tuongee? Muko na maneno ya kuongea? Muko na mpango ya maendeleo hiyo ya uchumi, ndio tujue vile pesa itapatikana ya kufanya biashara, si ndio? Asanteni sana na karibuni kwa hii mkutano.
Harambee!